Mashindano ya kwanza sio mastaa peke yake, iwekwe vizuri, mastaa na watu mashuhuri wakiwemo viongozi. Safari hii tunataka kuwashirikisha mpaka mabalozi wa nchi za ambazo mabalozi wake ni Waislamu. Lengo ni kumotivate generation mpya. Hawa wanasikilizwa sana, waigizaji, waimbaji, wana washabiki wengi, wote mashahidi hapa majumbani hapa. Watu wamekariri nyimbo za watoto, wamekariri nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu, utashangaa wewe. Sasa kwa nini wasende kuwakaririsha kwamba kusoma Qur'ani ni jambo jema, wakatumia huo umashuhuri wao? Shida sisi hatuwatumii watu maarufu kuseta ajenda zetu. Siku hizi nimeona vyama vya siasa vinawatumia. Chama changu cha Mapinduzi sasa hivi kikiwa na jambo lolote wanakuwepo kina Diamond pale, kina Ali Kiba, kina Harmonize, kina Zuchu, kina Nandy. Hata na sisi tunaona katika upande wetu tunaweza tukawatumia hawa hawa kama wanavyotumika katika mambo mengine ya kijamii kumotivate, kuinspire vijana na watoto kupenda kujifunza Qur'ani na kusoma Qur'ani. Kweli mwaka jana tulifanya vizuri, ingawa mwanzo nakwambieni hakuna changamoto niliyoipata kama Ramadhani ya mwaka jana. Yaani kutoka kila pembe unashambuliwa, unaita mastaa wenzio, rafiki zako, mkafanya showing off na maneno akawa mengi. Walikuja wamependeza, walikuja kwa nidhamu, wakakaa mpaka mwisho, tukafanya jambo kubwa. Kuna watu walizuiwa mwaka jana hata kutoa tu contribution yao, wakaambiwa unajua huyu aje anaenda kufanya jambo la kiuni, mtaharibu Ramadhani za watu na nini. Taasisi kubwa. Sasa nilipopewa ile tuzo na mufti, nikawatumia wale waliozuiwa, nikamwambia mmeona hii? Nyie, huyu ndio mufti wa nchi, kaliona umuhimu wa hili jambo. Nchi yetu unajua wakati mwingine hata ukiandaa jambo jema kwa nia njema, bado watatokea watu wa kupinga. Lazima ndio nchi yetu, lakini lazima tu ndio sasa tutaenda wapi? Ndio Tanzania yetu na watu ndio wetu. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi maandalizi karibu yote yamekamilika. Tutaendelea kutoa updates kwa kadri tutakavyokuwa tumejaliwa.